Taarifa Machi 31, 2020, mtazamaji wa Uhondo TV. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, Khalifa Suleiman Khalifa amefariki dunia akipatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Katika taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahimu Lipumba, inasema kuwa kwa masikitiko na huzuni kubwa na watangazia wanachama wote wa CUF, chama cha wananchi na umma wa Tanzania kifo cha katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa kilichotokea usiku huu. Marehemu Khalifa amefariki dunia akiwa katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa akipatiwa matibabu kutokana na matatizo ya ini. Kwa hakika chama kimepata pigo kubwa na kwa yakini marehemu ameacha pengo ambalo haliwezi kuzibika kirahisi. CUF chama cha wananchi kinatoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu na jamaa wote walioguswa na msiba huu mzito, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Tutafahamishana rasmi juu ya ratiba ya maziko kadiri tutakavyopata taarifa kutoka kwa familia ya marehemu. Hakika sisi ni wa Allah na kwa hakika sote kwake tunarejea. Imetolewa na Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti taifa CUF chama cha wananchi. Ikumbukwe kuwa mnamo Machi 16, 2019, mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba alimtangaza Khalifa ambaye alikuwa mbunge wa zamani wa jimbo la Gando mwaka 1995 hadi 2015 kuchukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad katika makao makuu ya CUF jijini Dar es Salaam. Hizo ni miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia hii leo. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.